Kuna mtu sasa hivi tayari ana kila kitu ambacho alitamani kuwa nacho ili kuweza kuanza. Tayari ana mtaji, tayari ana ujuzi, tayari ana connection, tayari ameshajua nini anatakiwa kufanya. Lakini kitu pekee ambacho kimeendelea kumkwamisha ni kuendelea kuona kila kitu alichonacho bado hakitoshi kuweza kufanya kile ambacho anataka kukifanya. Duniani hapa kuna watu wa aina mbili tu. Kuna watu ambao wanaona kila kitu hakitoshi na kuna watu ambao wanajiuliza kila siku, nini naweza kufanya na hivi vichache mkononi mwangu. Kwenye hii episode naenda kuzungumzia nguvu ya vitu vidogo. Ni kwa namna gani unaweza ukafanya kila kitu unachotamani kukifanya kwa kuanzia hapo hapo ulipo, kwa kufanya unachoweza kufanya na kutumia hicho hicho ulichonacho. Tukirudi nyuma sana kwenye historia ya Afrika, tunakutana na Afrika kabla ya uhuru. Tunawakuta watu kama kina Nelson Mandela, Julius Kambarage Nyerere, Kwame Nkrumah wakiwa bize wanapambania uhuru wa Afrika. Hawakuwa na kila kitu ambacho walihitaji kuwa nacho ili kuweza kufanya walivyokuwa wanavifanya. Hawakuwa na fedha, hawakuwa na watu, hawakuwa na vifaa ambavyo vingewawezesha kufanya majukumu yao kwa ufanisi. Lakini walichukua jukumu ambao walikuwa wanataka kulibeba, wakatumia kila njia ambayo waliweza kuitumia na kufanikiwa kupata ambavyo walivipata. Moja kati ya story ambayo nimewahi kuisikia kuhusu harakati za uhuru wa Tanzania ni kwamba kuna kipindi fulani walikuwa wanatumia njia ya nyimbo kama kufikisha ujumbe kwa watu wengine, kutengeneza hamasa, kuweza kuwafundisha wengine kuhusu umuhimu wa uhuru na kuweza kuwa mstari wa mbele kupigania uhuru wao, kwa sababu ukweli ni kwamba kipindi hicho hawakuwa na pesa, walihitaji michango ya watu mbalimbali ili kuweza kufund hiyo movement. Kwa hiyo walitumia ubunifu wa kutumia nyimbo ili kuweza kuwafikia watu wengine, wakaelewa wanachokifanya, wakawasapoti na kuweza kufanya walichotaka kukifanya. Kwenye hiyo story unaweza ukajifunza kwamba mara zote unapokuwa hauna kila kitu unachotamani ukifanya, ndio kila kitu ambacho unatamani kuwa nacho, ndio wakati ambao wa kutumia ubunifu, ni wakati ambao wa kutoka nje ya box na kujiongeza, kuweza kubuni njia, kubuni mbinu ambazo kwenye namna ya kawaida usingeweza kuzitumia, lakini ukizitumia zinaweza kukupa matokeo ambayo ungetamani kuyapata. Pia kuna story ya ndugu wawili wanaitwa The Wright Brothers. Hawa ni binadamu wa kwanza waliofanikiwa kurusha ndege ya kwanza angani kwa mafanikio. Miaka ya 1900 hapo dunia nzima ilikuwa inasubiria tukio moja tu kwa ukubwa. Watu wote walikuwa wanatamani kuona ndege ya kwanza ikielea angani. Majaribio mengi yalikuwa yashafanyika, mengi yalikuwa yameshindwa, watu wengi walikuwa wamejaribu, yani imebaki kidogo waweze, lakini hakuna ambaye alikuwa amefanikiwa. Kwa hiyo kipindi Wright Brothers wanaendelea kujaribu na wao kuingia kwenye hiyo historia na kuweza kurusha ndege ya kwanza kwa mafanikio, kulikuwa na timu nyingine ambayo ilikuwa na wataalamu, ilikuwa na fedha na ilikuwa inapata support kutoka serikalini, lakini hawa watu hawakufanikiwa kabisa kuliweza hilo jambo. Wright Brothers hawakuwa na elimu ya kutosha, hawakuwa na fedha, hawakuwa na kila kitu ambacho walitamani kukipata. Lakini ajabu ni kwamba wao ndo walifanikiwa kurusha ndege ya kwanza kwa mafanikio na historia ikaandikwa, na wao mpaka leo tunawakumbuka kwamba ndugu wawili ambao walifanikiwa kurusha ndege ya kwanza kwa mafanikio walikuwa wanaitwa Wright Brothers. Kwa hiyo kwenye hiyo historia ya Wright Brothers unaweza ukajifunza kwamba unapokuwa na vitu vidogo, na sio lazima wakati wote upate support ya watu wengine, sio lazima upate attention na masikio ya watu ili kuweza kutumia vitu vyako vidogo kuweza kufanya mambo makubwa. Unaweza ukafanya mambo makubwa kutokea kwenye vitu vidogo, alafu watu watakufahamu kwa yale makubwa uliyowafanya na sio kwa vitu vidogo ambavyo ulivitumia. Unaweza pia ukaangalia kwenye historia mbalimbali za wanamichezo, wafanyabiashara, watu wa sanaa na watu mbalimbali. Almost kila mtu ameanzia kwenye hakuna, ameanzia kwenye uchache, lakini muda baada ya muda wameendelea kukua na kuongezeka na kuweza kufanya kila kitu ambacho walitamani kukifanya. Sentensi moja ambayo natamani uikumbuke mara zote, kila ambapo utakuwa unahisi kwamba ulivyo navyo havitoshi kuweza kufanya kila kitu unachotamani ukifanya. Kumbuka hii sentensi: hauwezi ukaona inatosha Mpaka pale ambapo utaanza. Nirudie tena, hautaona inatosha mpaka pale ambapo utaanza. Ukweli ni kwamba hautakuwa na nafasi ya kuona kila kitu ulichonacho kinatosha mpaka pale ambapo utaanza. Kuna fursa moja ya kipekee unayoipata unapokuwa umeanza kwenye vitu vichache. Utapata nafasi ya kuzalisha kutokea kwenye hivyo vitu vichache na kuchukua matokeo uliyoyapata na kuyarudisha tena kama mtaji ili kuendelea kuongeza nguvu zako na uwezo wako wa kufanya vitu kwa ukubwa zaidi. Thank you so much for having me. Tukutane kwenye session inayofuata.